Tem Felix, mwalimu msaidizi wa Kagera Sugar. La kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwamba safari yetu ya kutoka Bukoba mpaka Mbeya imekwenda salama, tumefika salama na wachezaji wetu wote wako salama, isipokuwa wale ambao walikuwa wanaumwa ndio tumewaacha wakiendelea na matibabu, lakini waliobaki wote wako tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Lakini la pili, nikija kwenye swali lako moja kwa moja, niseme kwamba mechi ya kesho ni moja kati ya mechi ngumu kwa sababu ni timu mbili ambazo zinafatana katika msimamo, ya mwisho na ya pili kutoka mwisho. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu. Tumewaona Ken Gold wanapambana kutoka chini kuja juu, vile vile sisi tunapambana kutoka chini kuja juu. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa na ushindani, mechi ambayo itakuwa na mvuto mkubwa sana, kwa sababu hakuna mtu yoyote anayekubali kushuka daraja. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba yule ambaye atakuwa amezichanga karata zake vizuri ndio huyo anaweza kuibuka na pointi tatu za msingi. Nafikiri kuna mmoja ambaye hali yake sio nzuri sana, tunategemea mpaka jioni tutaongea na daktari kuona hali yake inavyoendelea, ambayo ni Cleophas Mkandala. Alikuwa hajisikii vizuri, lakini baada ya recover anaonekana kwamba anaweza kuwa anarejea kwenye afya yake ya kawaida. Kikubwa tutaongea na daktari kabla ya kesho, tutapata majibu yaliyokuwa sahihi. Kitu kizuri kwenye timu ni kwamba unapopata matokeo na unapopata ushindi ni lazima uwe na mwendelezo. Kwa hiyo na sisi tumewaambia wachezaji wetu, tumewajenga kiakili kwamba lazima tupate mwendelezo. Tulivyopata juzi, tupate na mechi inayofuata na inayofuata, hiyo ndio inaonekana kuwa timu. Mpira wa miguu kila siku makosa yanajitokeza, na kazi ya walimu ni kusahihisha hayo makosa ambayo yanafanya nini, yanajitokeza. Tumekuwa tukiruhusu, lakini mechi iliyopita hatukuweza kuruhusu. Kwa hiyo inaonekana kabisa timu inakwenda inaimarika siku hadi siku.
Unawaambia nini Wanankurukumbi?
Wanankurukumbi watuombee, lakini pia tunawashukuru support yao ilikuwa kubwa, lakini huko huko walipo waendelee kutuombea. Hii si kazi yetu sisi, pamoja na wao, ushirikiano wao, maombi yao yatatufanya sisi tuweze kupambana na tufike kule ambako tunakuhitaji.
Kwa nafasi mliopo na matokeo.
Asante. Kwa majina naitwa Ramadhani Chalamanda, ni captain wa timu. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumesafiri salama kutoka Bukoba hadi hapa jijini Mbeya. Yote kwa yote tumejiandaa vizuri kuelekea mchezo wa kesho, kwa sababu ni mchezo muhimu kwetu kulingana na pointi ambayo tunazo na sehemu ambayo tupo. Kwa hiyo tunachukulia mchezo muhimu katika huo mchezo wa kesho. Kwa hiyo yote kwa yote kama wachezaji tumejiandaa vizuri kuelekea mchezo wa kesho. Yeah. Na hamna ambaye anapendezwa na hiari kwa sababu tunapambana kwa nguvu ili mradi tutoke huko chini tuliko, lakini sio kazi ndogo, ni kazi kubwa sana na tuna kazi kubwa sana ya kufanya kama wachezaji. Yote kwa yote tunapeana moyo na hamasa ili mradi tuweze kufanya vizuri.
Mbwawa News kwa habari zote za michezo, burudani, siasa, kijamii na uchumi. Usikose kufuatilia Mbwawa News.